Bwana, ulipata ajali lakini wanachama wa Yanga hawajakuchangia, lakini ametokea tu Ally Kamwe amepigwa faini, amechangiwa hela. Kwako ikoje?
Binafsi kama Kefa Chengula mwanachama, yani ieleweke, mwanachama wa klabu ya Yanga, mwanachama hai, maanake kuna mwanachama na mwanachama hai. Mimi ni mwanachama hai ambaye nalipia kadi. Hata wewe mwenyewe ukitaka kupanchi hii kadi imeshalipiwa mwaka mzima, maanake mimi ni mwanachama ambaye nafuata protocol za klabu. Mimi binafsi nilipata matatizo kwenye mechi ya Al Hilal dhidi ya Yanga tukiwa tunaelekea Kawe kwenye hamasa za klabu. Hizo hamasa za klabu sio kwamba eti unatoka tu nyumbani unaenda tu kwenye hamasa, hapana. Sisi huwa tunaitwa na viongozi. Mbali na kuitwa na viongozi, lakini kuna ile akaunti ya klabu huwa inafanya ina announce kwamba bwana kuna hamasa tunaelekea sehemu fulani. Maana yake kama mtu amepata matatizo akiwa anaelekea kwenye swala la klabu, maana yake Ally Kamwe amepata faini akiwa anaipambania nini? Klabu. Na mimi nimepata matatizo nikiwa naipambania nini? Klabu. Sasa nimeshindwa kuelewa. Na mimi kwa bahati nzuri au bahati mbaya niliomba kumpigia, nilimpigia kiongozi wangu ambaye ni Jimmy Kindoki na baadhi ya viongozi wengine wa nyuki wa kijani na njano kwamba ndugu zangu, mimi nipo hapa Temeke, nimepata matatizo, umeelewa? Nimepata ajali ya pikipiki nikiwa naelekea wapi? Kawe. Naombeni ndugu zangu, kwa sababu si kwa evidence, maana mimi siku nani nilimtumia video call kwamba ndugu zangu na mahitaji hapa, kwa sababu mimi sina ndugu hapa Dar es Salaam tofauti na Yanga Afrika, wanachama na mashabiki wenzangu. Nimepata haya matatizo ndugu zangu, naombeni msaada wenu kwa hapa nilipofikia. Hata kunyanyuka ni shida, hata kwenda kutoa hela M-Pesa sina uwezo. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, mje nifanyeje, tuungane, nipate nini unafuu. Ni sikufiche, hakuna hata kiongozi au shabiki wa klabu ya Yanga aliyefanikiwa kufika Temeke, bali mashabiki wa Simba hususan Ahmed Ally, na sitoacha kumpongeza. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Nitasimama na Mwenyezi Mungu. Kama hayo ninayozungumza ni ya uongo, basi Mwenyezi Mungu atajua la kujua. Ahmed Ally kupitia Kinyago alimtumia ujumbe. Umeelewa? Alimtumia nini? Alimtumia ujumbe kwamba bana, huyo shabiki ambaye amepata matatizo ametangaza kwenye magrupu, kwa sababu kwenye social media kwangu Ahmed Ally huwa tuna interaction. Nikamwambia mi bana, kama hivyo Kinyago njoo, na Kinyago akasema ni kweli huyo ni shabiki wa Yanga tunafahamiana. Akasema basi kwa sababu mimi niko mbali kidogo na kutumia hizi shilingi 50,000, nenda kafanyaje? Nenda pale Temeke kamwanga kampe nani hiyo kama pongezi, kama asapole.
Pole.
Umeelewa? Kiukweli kile kitu bwana, binafsi nilijiuliza kwamba hivi huyu mtu yuko upande wa pili, na wanavyosema Ahmed Ally shabiki wa Yanga au ana uhusiano na Yanga, naweza nikaamini hivi. Naweza nikajiuliza swali moja kwamba ni kitu gani mtu wa upande wa pili, wa upande ambao niko mimi, ambao nilikuwa naelekea kwenye jambo ambalo linahusiana na klabu, lina maslahi ya klabu, wamejitenga na mimi eh? Sasa leo swala lile lile ambalo lina mfanano ule ule na watu wale wale ambao niliwaomba ushirikiano dhidi yao, ndo leo wanakuja kuniandikia meseji kuniomba bwana Kefa Chengula umchangie Ally Kamwe amepata matatizo. Nataka kuuliza, kati yangu mimi mwanachama Kefa Chengula na Ali Shabani Kamwe msemaji wa klabu, nani bora? Kama Ali Shabani Kamwe ni bora, basi nilikuwa naomba hizo fedha wajichangie wao, wasitusumbue sisi ambao hatuhusiki na huyo msemaji na wao au viongozi, kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi hata sisi tungeheshimika. Mimi yani hii tunasema ni ubinafsi. Heshima ya mtu inabaki kwa heshima ya mtu tu. Cheo ni dhamana. Umeelewa? Ally Kamwe tumemweka sisi pale wanachama. Umeelewa? Engineer Hersi tumemweka sisi pale wanachama. Cha kwanza ndio maana hata Engineer Hersi huwa anasema nawaomba mashabiki na wanachama. Haipo siku ambayo Engineer Hersi amesema namuomba Ally Kamwe au namuomba msemaji au namuomba mtendaji, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana namba moja wa ile klabu. Kipindi Yanga inapitia bakuli, sisi ndio tulikuwa tunatoa fedha zetu kuhakikisha klabu yetu inasimama. Leo klabu yetu imesimama kila, na ndio maana nakwambia kitu kimoja. Waliolishupalia hilo swala ni wale watu ambao wananufaika moja kwa moja indirect na Ally Kamwe, wana manufaa na Ally Kamwe, kwa sababu ingekuwa ni watu ambao wanatetea taasisi ya mtu mmoja mmoja ndani ya klabu. Haji Manara Sunday amepata matatizo. Umeelewa kaka? Amepata matatizo, amefungiwa miaka 2 na kulipa faini milioni 10.
Na faini.
Kuna mtu yeyote alihangaika na mimi hapa nitatoa milioni 1 hapa hapa kwako. Kuna mtu yeyote aliyehangaika na Ali na Sunday Manara nitakutoa shilingi 200,000. Kama utaprove, kama utathibitisha, kama kuna mtu yeyote aliyehangaika na kutoa faini ya Sunday Haji Manara alivyofungiwa. Huu ni ubaguzi, huu ni matabaka, na hii klabu yetu inakoelekea Machawa wametamalaki kuliko watu wasafi. Mimi naitetea klabu ya Yanga, naipenda sana klabu ya Yanga, lakini ninavyoona mambo machafu kama haya yanajitokeza, watu wanabaguana, eti leo kuna mashabiki wenye mvuto. Why? Shabiki mwenye mvuto na maana gani? Hao mashabiki wenye mvuto ndio hao Kikwete alisema ni mkukuta. Unaelewa maana mkukuta? Kwenye ule mkutano Kikwete alisema ndani ya klabu yetu kuna watu ni mkukuta, maana yake wanaishi kwa kutegemea klabu yetu. Mimi Kefa Chengula siishi kwa kumtegemea mtu, ndio maana nazungumza haya kwa kujiamini, kwa sababu siishi kwa kumtegemea Engineer Hersi, siishi kwa kumtegemea Ally Kamwe, ila Ally Kamwe anaishi kunitegemea kwa kupitia mimi, kwa sababu mimi nalipa kadi ya wanachama, nanunua, ndio nanunua jezi, jezi ndio hii hapa, nafanya kila kitu.
Na ukilipa ndo anapata hela ya kulipwa.
Mimi nazungumza kitu kwa evidence, hata wao kama wakija waje, nitasema kwa evidence. Kama ana hofu na mimi waje, nalipia kadi. Lakini je, kwa nini leo mimi kwenye klabu ya Yanga kila mtu ananifahamu, yoyote maarufu ananifahamu isipokuwa JSM? Sasa nimepata matatizo, nipo pale eh? Kama ningekufa faida yao ingekuwa nini? Kwa hiyo hili nalizungumza kwa kukemea. Kama leo mashabiki wa Simba ambaye kila siku na wacharura na watukana wanakuja kwenye swala langu, wameona nimeumia, wamekuja eh? Leo watu ambao naisifia klabu ambayo naisifia, tunaipamba, tunainyanyua eh? Nimepata matatizo inashindwa. Haya, maana ya kuhamasisha watu wajisajili wanachama maana yake nini? Ina umuhimu gani? Kama wanachama tunapata matatizo, tunashindwa kusaidika. Leo watu wa upande wa pili ambao hawana interaction na sisi, hawana connection na sisi, wanakuja kutuangalia. Kikweli kile kitu ilinifedhehesha, iliniumiza, mpaka leo ni aibu. Na nilikaa kimya nikasema nikizungumza hii kwa viongozi wangu itakuwa ni aibu. Lakini kwa sababu wao wenyewe viongozi hao hao ambao niliomba msaada wamekuja kuniomba msaada mimi kwa sasa kwenye swala la Ally Kamwe, nimewaambia uso kwa uso pasipo na aibu, nimewaambia ndugu zangu, kwenye hili ni ubaguzi, na ubaguzi kwangu si swala la haki. Unafiki, kujipendekeza, uchawa si sehemu ya maisha yangu. Nitasimama na Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Nitasimama na Mwenyezi Mungu. Kama ninayozungumza ni ya uongo au ni ya kisheria, nipeleke kwenye sheria, kwa sababu mimi ni mwanachama. Kama ninayozungumza ni ya uongo, niitwe, sina namba zangu, nimejisajili, niitwe nihojiwe kwamba je, unalolizungumza hili ni la kweli? Na nitatoa evidence zote, nitatoa nyaraka zote ambazo niliomba msaada kwao, nilinyimwa, na nitasema kiongozi huyu na huyu nilimwomba msaada hakuweza kunisaidia na ni mwanachama, kwa sababu Kindoki ni mtu mkubwa kwenye klabu. Kama nimemwambia bana, mimi alisema pole, basi nikamwambia kiongozi pole, ina maana gani? Baada ya hapo nimeandika meseji tatu, hakuna hata moja iliyojibiwa. Kama kiongozi kweli unayetetea wanachama, unayevutia wanachama watu wajiunge kuhusu wanachama klabu ya Yanga, je, wewe ni mtu sahihi uliopo hapo unatetea kweli klabu ya Yanga au upo hapo kwa sababu ya maslahi yako binafsi?
Na
Hao waliokuja wanamtetea Ally Kamwe, nisikufiche, wana ubinafsi, wanampenda Ally Kamwe kwa sababu angalia media tour zote ambazo wanaanza kwenye media huko, wanaenda wao na Ally Kamwe. Kila siku ni watu wale wale. Umewahi kuona tofauti? Umewahi kuona sura ya tofauti na zile sura? Ni kwa sababu gani? Wana maslahi binafsi na Ally Kamwe. Na siku ndio maana hata walikuwa naomba usiku na mchana Haji Manara adhabu yake iendelee kuongezeka ili asirudi, kwa sababu akirudi Haji Manara, kwa sababu Haji Manara hana makundi. Manara akienda kwenye media tour ni yeye mwenyewe na vyombo vya habari. Lakini mnaona msemaji wetu akienda anaenda na wale watu, kwa sababu wale watu wanalipiwa kadi za wanachama, wale watu wanalipiwa jezi. Mimi nimenunua jezi kwa fedha zangu. Wale watu wanasafirishwa kwenda mikoani kwa fedha za klabu. Lakini hilo ndo maana leo Ally Kamwe alipopata matatizo wametoka front, na hizo fedha milioni 5 zimepatikana ndani ya siku 3. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa huyu mtu akipata, ile ni kama kumwajasti ili aendelee kufanyaje, kutoa. Ally Kamwe aendelee kutoa zaidi, kuwapa zaidi. Sasa kitu kama hicho kwenye klabu vinasababisha matabaka, na matabaka yakiingia ndani ya klabu ndo mwanzo wa klabu yetu kuharibikiwa. Msimu uliopita klabu ya Yanga iliingia robo finali. Safari hii tumeingia makundi. Tafsiri yake ni kwamba hivi vitu vinaenda taratibu taratibu. Tunakoelekea tunarudi nyuma tulikotoka. Tumeenda hatua 60 mbele, tunarudi hatua 300 nyuma. Ndio maana sisi kama wanachama tunatoka front kama jamani, hivi vitu kwenye klabu yetu havitakiwi, inatakiwa tupige vita ili tuwe kitu kimoja. Yanga ni familia moja, tupendane sisi kwa sisi, then ndo tuwapende nini viongozi. Lakini utakuwa ni unafiki mkubwa kama unampenda kiongozi alafu wanachama kwa wanachama au mashabiki kwa mashabiki hatupendani, eti kuna shabiki VIP, kuna shabiki mwenye muonekano, kuna mshabiki influencers, kuna shabiki sina we influencers kwa maana ipi? Influencers hata shilingi 100 huna, unalipiwa na klabu kila kitu, kusafirishwa, kadi za wanachama, jezi zinakuja unapewa bure. Wewe ni una mchango gani kwenye klabu? Mimi nazungumza hivyo kwa machungu na nipo tayari kuwajibishwa kama hayo ninayosema ni ya uongo, kwa sababu mimi nina ushahidi wa 100%. Tupendane sisi kwa sisi, tuheshimiane sisi kwa sisi. Kama viongozi wako pale kwa ajili ya wao kama wao, basi sisi wengine turudi hatua 100 nyuma, tukae pembezoni, au kama ikiwezekana tuiache klabu ya Yanga tuendelee na shughuli zingine. Kuhamia upande wa pili haiwezekani. Kama hayo tunavyoenda hivi, tunapata matatizo ndani ya klabu, tukiwa tunaishabikia klabu, tukiwa kwenye mambo ya klabu, Hatupati msaada. What if tunaelekea wapi? Kwa mimi kama mwanachama wa klabu ya Yanga, hili nalikemea na ninalisema kwa kinywa kipana. Ambaye ataona kama mimi nimeenda wrong, basi aje sababu, kwa sababu nasema fact huwa anajibiwa kwa fact iliyo bora zaidi. Kama mimi nimeongea propaganda, basi mwenye fact aje apinge kwamba bwana huyu alichokizungumza ni cha uongo, alipata matatizo, tulimsaidia hiki na hiki na hiki, wazungumze. Isipokuwa mimi hapa, hata Ahmed Ally, mimi hata sasa nikisema nimpigie nampigia. Alinipa 50,000 kupitia Kinyago. Alinipa 50,000 na ile 50,000 Kinyago alikuja mpaka hospitalini. Leo mimi shabiki mwenye mvuto, shabiki mwenye nguvu kwenye klabu. Mimi hapa mwanachama, yani sudo, labda hii Zoom, labda sasa wasije kusema labda ni ya babu yangu wa zamani.
Mwanachama kabisa. Inaonekana kabisa. Inaonekana jamani, hiyo hapo.
Andika na Kefa Chengula hiyo hapo. Sasa kwa nini tunaelekea wapi ndugu zangu?
Hiyo hapo.
Mimi nimelisema hivi kwa sababu ningelisema kipindi ya Ahmed Ally Kamwe hajapata haya matatizo, wangesema huyu anatuvuruga. Nimezungumza kwenye sehemu mwafaka, wakati mwafaka na muda sahihi. Ikiwa jambo ni nini la moto, ningezungumza kama nimezungumza Ally Kamwe hajapata faini na kuja kukuzungumza na wewe hivi, wangeona kama huyu mtu ni kichaa. Lakini nimezungumza wakati sahihi. Kwa sababu gani? Nimepata matatizo kama mwanachama, nimebaguliwa na ubaguzi ndani ya klabu yetu umepigwa vita. Sasa hawa wanaoleta ubaguzi ndani ya klabu hususan viongozi wangu na hawa wanaojiita sio washabiki wenye mvuto, lazima tulikemee. Na wamepeana vyeo, wanasema si kuna katibu, kuna CEO, si kuna mtunza hazina. Sasa huyo mtunza hazina, mashabiki wanakufa, wanachama wanapata matatizo, wanachama wanauguliwa, wanapata maajali wakiwa ndani ya klabu. Mnashindwa hata kuchukua hako ka hazina kadogo, tumsaidie huyu mwenzetu asimame aendelee kuipambania klabu. What if hizo fedha mnataka mziweke kwa ajili ya nini? Zina faida gani? Kama leo wanachama tunapata matatizo haisaidiki, haina maana yote. Kwa mimi kama Kefa Chengula nitasimama na msimamo huu, nitasonga mbele. Unafiki kwangu ni mwiko, nitakalo nipata na nilipate, kwa sababu nasimamia ukweli. Wakisema kwenye sheria Profesa Palamagamba Kabudi ni baba yangu. Wakisema tuende sui kwenye vita sui mama sui kupigana sui na nini, nawaambia kanda maalum yule nani Jumanne Muliro ni baba yangu. Kwa kote na kote nimekava. Tukienda kwenye sheria nina Palamagamba Kabudi ambaye ni mwanasheria mkuu. Tukisema si nini mnataka mnipige si mnivuruge kwa sababu si nini nimezungumza ukweli, Jumanne Muliro ni babangu yupo atatetea kwa sababu ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Kama mimi haya ninayozungumza ni ya uongo, blaza, mimi naomba niwajibishwe au hata wanachama nifutwe kama nayozungumza ni ya uongo. Kama ni ya ukweli basi yasahihishwe ili kama klabu tusonge mbele kwa umoja wetu.
Naomba nikuulize.